Hali gani ndugu mfuatiliaji wa Soka Max TV, na wakati mwingine tena tunakuletea habari zote za kimichezo pamoja na za moto zinazoendelea kujiri na kulindima huko kwenye majukwaa mbalimbali mitandaoni pamoja na mitaani. Watu wengi wamekuwa wakilizungumza hili. Sasa nakukumbusha tu kabla sijakusogeza kwenye matukio yaliyoweza kujiri na kutrendi kwa siku ya leo, basi chukua wasaa huu kuweza kugusa maneno mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe ili usiweze kupitwa na habari motomoto za kimchezo kama hizi pale ambapo zinazidi kutokea na kuvuma huko kwenye mitandao pamoja na kwenye timu mbalimbali za hapa nchini. Sasa kuna hili swala zito la Haji Manara ambalo sasa hivi limekuwa likitrendi huko online kwenye mitandao ya kijamii. Baadhi ya watu wamekuwa wakilichukulia ni kama swala fulani vijepesi, lakini wengine wamelizungumza na kulichukulia kwa ukubwa zaidi, kwa sababu Haji Sunday Manara ni miongoni mwa watu wakubwa sana, ni miongoni mwa watu wenye ushawishi mkubwa sana. Haji Manara ndiye miongoni mwa watu ambao tunaweza kusema wamechangia pakubwa sana katika kuhakikisha hamasa ya timu ya Young Africans inazidi kusogea na kuweza kupanda vilivyo, na ndio maana heshima yake Young Africans itazidi kutunzwa siku zote. Lakini kwa kile ambacho kiliweza kutokea, Haji Manara kuweza kupata kifungo cha kuzuiliwa kujihusisha na mambo mazima ya michezo, lakini pia na burudani zote zinazoendelea, chochote kinachohusiana na soka, basi Manara aliweza kuzuiwa kwa muda. Lakini baada ya Manara kuweza kumaliza kifungo chake kile, tulitarajia kwamba kwa asilimia zote atarejeshwa na kupewa nafasi yake ile ya usemaji wa pale klabuni Young Africans, kitu ambacho mpaka sasa hivi kimekuwa ni kama anakisikilizia kwenye bomba, yani ni kitu ambacho kuwezekana ni sawa na ngamia kupenya kwenye tundu la sindano. Manara sasa hivi amekaa Yanga, lakini inaonekana kwamba ana sababu zote za kurudi klabuni Simba.